The playlist.
Mimi the MVP, half man half amazing Lil Ommy. Nipo na Ami Girl, you already know. E bana Barnaba, inakuwaje?
E bana, fresh sana. Inakuwaje?
Poa kizazi.
Bomba sana.
Uko poa mzee?
Yaani ile kizazi kabisa.
Barida ya?
Bomba sana.
Haina noma, karibu sana.
Nashukuru sana.
You already know. Yes. 2019 imeanza na 2018 pia ilikuwa na mambo mengi sana, na leo utapiga story kuhusiana na 2018 ilivyokuwa pamoja na 2019 plan zake and stuff like that.
Sure. Sure. 19. Sawa.
First of all, 2018 ilikuwa ni mwaka gani kwako?
Ulikuwa mwaka mzuri kiasi chake, lakini haukuwa mwaka mzuri sana pia kiasi chake. Mwanzoni mwa mambo yalikuwa kusuasua mengi kama uliona matashtiti, mavagaranti kuingia huku, watu kuseparate. Nzuri.
Zikatoka ngoma za
Zikatoka ngoma za kulialia, watu wakasema nalia sana, nalalamika. Basi nikaamua mwaka 2019 ni switch, lakini so far so good, ni mwaka ambao niliweza kutimiza moja ya vitu vikubwa sana ambavyo nilikuwa naifurahia na kuvisubiri kwa muda mrefu kama albamu yangu Gold.
Yeah.
Ilienda, mapokezi yalikuwa mazuri. Nakumbuka kabisa ni mmoja wa watu ambao mlikuwepo pale.
Yeah.
Nafarijika sana kwa hilo. Lakini tuliweza kufikia malengo ya kuiachia albamu kwenda, lakini pia kwa spotlight kwa watu, mrejesho ulikuwa mzuri sana.
Oh yeah.
Maandalizi kwa mzuri, japo ilikuwa ni ya muda mrefu ya kugharimika, changamoto za hapa na pale. But so far so good, ni mwaka ambao nimeweza kujifunza maisha mengine mapya kama kijana kwenye changamoto za maisha.
Kizazi sana. Tuongelee hapo hapo katika uzinduzi wa albamu yako ya Gold.
Sure. Ndio.
Wolper alikuwepo pale na moja kati ya watu ambao walitangaza dau kubwa sana ni Wolper kununua albamu yako ya Gold dola 3,000, almost kama milioni 7 huko na ile pesa ilikuwa imetamkwa tu pale au baadaye ilipatikana na kuna oh yeah?
Ndio. Na alitoa. Alikuja akatoa, japokuwa akutoa yote, alikuja akatoa dola 2,000, dola 1,000, akasema mimi nitafuta video yote unataka kushoot, basi mimi nitasaidia ku sponsor kushoot. Na guess what, kwenye video yangu Hatuachani Mdogo Mdogo, moja ya sponsor video yangu ni Jacqueline Wolper.
Oh yeah. Oh, kwa ile dola 1,000
Kwa hiyo
Nice.
imemalizia pale.
amemalizia pale pia.
I like that.
Kwa hiyo ni moja ya watu ambao wanasupport kwenye ukweli. Ukiona unaweza kuona kama drama, lakini ni moja ya madada zangu.
Kwa sababu watu wengi hawakuamini anawezaje kununua CD moja kwa dola 3,000.
Watu wakuamini. Alitoa hela na kesho yake tu asubuhi alitweet ofisini na alienda mwasibu wangu Letido. Alifika pale na ile hela ilitolewa, tulipata. Na ile hela weza mimi nilirudi kwenye kulipa mrejesho wa kuongeza CD, hard copy CD za album.
Yeah.
Lakini pia kuna watu wasambazaji na baadhi ya vitu vingine nilifanya mambo mengine afa kuishia pale. Hata tulipotaka kushuti Washa pia naye ndio mtu ambaye alikuja akasema mimi nachangia.
Oh.
Akachangia hapo kiasi kingine.
Okay, so kwenye Washa pamoja na mdogo mdogo Wolper anahusika hapo.
Anahusika.
Lakini album mpaka leo hii Barnaba ya Gold actually ni album kali sana.
Ndio.
Nilipata nafasi ya kusikiliza baadhi ya ngoma pale ndani na pia ni album ambayo watu wengi sana walikuwa wanaisubiria kwa hamu and stuff like that. Lakini ni kama vile haijaweza kuja sokoni ile rasmi hasa official hasa, zaidi tu inapatikana kwenye digital platform ambayo ni moja tena yenyewe ni kama Boomplay nadhani, lakini sio kivile sana.
Rasmi kweli. Kweli. Platform. Sure. Sure.
Kwa nini? Album ni kali, ina ngoma kali, watu wanahitaji, ngoma zipo nyingi za kutosha, lakini haipatikani.
Ndio. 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 Sure. Kama sasa hivi inapatikana the whole platform. Iko iTunes, iko Spotify, iko Shazam, iko Twitter, iko Boomplay, iko Mkito and the whole platform. Lakini kwenye kwenda kwenye hard copy CD ilituia vigumu kidogo, kuna mambo yalikuwa hajakaa sawa na tulichelewa, sisemi wala silaumu, sijui kwa sababu ya uongozi, lakini tulipata shida kidogo na mwisho ile mambo ya kusota kwenye mambo ya registration, kwenye mambo ya copyright rights, sababu tulilazimika ile albamu yangu na nyimbo 25 ukigawa ni albamu mbili. Kwa tulilazimika kusajili nyimbo moja baada ya nyingine, kupata vile vibali, hati miliki zile, kwenda kupata ile registration na ile certificate, kwenda kuchukulia hati za TRA, kwenda kupata zile sticker. Kwa hiyo hiyo kitu ni moja wapo ambayo ilituchelewesha. Nitafurahi pia kuambia uongozi na government kama italiangalia swala kidogo, kwa kuna usumbufu wa namna hii. Hakuna usumbufu, lakini process ziwe short kidogo, tuweze kurahisisha mambo mengi. Lakini sasa hivi ninavyoweza kuambia, mwezi wa pili tarehe 2 albamu yangu itaingia sokoni rasmi pia.
Rasmi? Yeah, imechukua kama almost miezi mitatu, almost miezi minne.
Kwa maduka yote. Miezi mitatu. Miezi mitatu ya. Minne tangu mwaka elfu mbili, mwezi wa 11 tuseme ndio.
Yeah. Yeah, ni muda mrefu sana na nini.
Ndio. Sure.
Sawa, na bei tayari imeshafahamika?
Bei ni 10,000. Bei ni 10,000.
Oh yeah.
Na kwa sasa hivi hard copy CD nazo. Kwa mfano mtu akimcheki BARNABA Direct ziko. Tulipata CD 100 ambazo tulipata sticker za awali, lakini hizo nadhani pia zinakaribia kuisha, zimebaki chache sana.
Oh yeah.
Na wako baadhi zile CD 500 zilitoka hard copy 500 za mwanzo ziliisha, lakini vibali vimetuishia. Hatuwezi kama tunazingatia sheria kulipa kodi. Hatutaki kupeleka mzigo ukaenda kuonekana BARNABA amepita kinyume, afu kuzingatia mimi ni celebrity ambaye naangaliwa pia. Na tuko kwenye kujenga taifa. Mmoja sema kujenga taifa lazima sisi pia tuchangie pato la taifa.
Oh yeah. Turudi pale katika uzinduzi wa album ile usiku ile. Ni kama vile Mama Steve alikuwepo.
Alikuja katika ule uzinduzi wa ile album na nini. Nadhani alikuwa anaitikia mwaliko ambacho sio kitu kibaya.
Ndio.
Lakini huku nje kuna mambo mengine yalikuwa yanaendelea, kama vile mzee ukajikata faster, alafu kama hamkutaka si muondoke pamoja au nini kilitokea, yani kuna hali fulani haikuwa imefahamika. Kulikuwa kuna ugomvi, kulikuwa kuna nini?
Kuna ugomvi, lakini kama unavyojua, as you can see pale kuna girlfriend wangu ambaye ni mpya. Bila vizuri, eh? Ndio sipendi kuzungumzia hivi vitu. Lakini kulikuwa kuna girlfriend wangu, pia kulikuwa na mama watoto wangu.
Mama watoto.
Kwa hiyo shida ilikuja, they are so happy. Kila mtu alikuwa yuko happy. Na happy inavyopitiza, mama Steve alikuwa yuko kidogo moto, alikuwa ampiga vyombo vyake. Na yule girlfriend wangu pia ambaye alikuwa mchangamfu kwenye hizo hali. Kwa hiyo kama unavyojua, panako mabinti na kama wote mmewahi kukutana kwenye matumizi, basi wote walisha kukutumia mushkeli lazima iwepo kidogo.
Oh yeah.
Kwa hiyo kulikuwa kuna mtafaruku wa maneno hapa na pale, lakini vitu vya kawaida viliisha muda ule, na niliamua kuondoka peke yangu kama uliona baada ya uzinduzi kuisha.
Ulijikataa faster.
Sikupaswa kuendelea kubaki kwa sababu nilikuwa ni gift pale siku ile. Kaka Mwali. Kwa hiyo kama kaka Mwali tena tukio lishaita pale, nimetoka afu naendelea kuzagaa kwa picha nzuri.
Oh yeah.
Kwa hiyo niondoke, lakini hapa nyuma kidogo kutoka mushkeli. Sikumbuki pia mimi mwenyewe ni mmoja wa watu ambao wanasikia kama wewe, lakini kwa maelezo ambayo nilipata baadaye kulikuwa kuna mtafaruku tu, mama Steve aliacha kinywaji chake ndani. Kwa hiyo kuna mlinzi akawa amemzuia kukifuata kwa sababu muda ulikuwa umeshaisha.
Yes.
Kwa kana complain bwana kwamba mimi bwana, mimi kwani hamnijui?
Yes. Na Petit Money pia naye alikuwepo pale naye.
Petimani akawa anajibu kusolve ile bwana, twende achana nacho, lakini iliisha vizuri.
Oh yeah. Kizazi kabisa. Hapo umesema kwamba Mama Steve alikuwepo pamoja na mpenzi wako mpya alikuwepo katika uzinduzi, ambacho ni kitu cha kizazi sana. Na unasema Mama Steve huenda alikuwa kawaka and stuff like that. Ni kweli kwamba Mama Steve anataka kurudiana na wewe, na wewe sasa hivi hapo unasema una mpenzi mpya kwa sababu ngoma yako ya Washa ni kama vile kuna mtoto mpya ambaye ndo huyo labda alikuwepo katika uzinduzi.
No.
Kawasha hasa, alafu pia ni kama tena unatupa maneno kwa Mama Steve kwa sababu katika sekunde ya 54 unasema kurudi kwako ni ndoto. Yeah? Usitaki kama vile yajirudie. Penzi ulilivika ngozi ya chatu.
Ngoja cha
Vya kupika ulivichoma.
choma.
Penzi ukaliunguza.
Karibu. Unataka kurudi hapa.
Unataka kurudi? Hapana, unakataa. Kwa Mama Steve anataka kurudi? Hapana. Alafu sasa hivi unasema una mtoto mmoja wa moto sana anawasha.
Mimi ni mmoja wa artist ambao nadhani mwaka 2019 si penda sana kuweka mahusiano yangu on public.
Oh yeah.
Na sio tu mwaka 2000, si tangu haija kuniumiza, lakini nafikiri I have so many things kwa kuambia watu.
Imekuumiza hivyo? I get it.
People that are loving Barnaba so much wanahitaji kumsikia Barnaba kwenye kazi. Lakini ninachoamini sio mbaya pia mambo kama yanapotokea kuyasema, kwa sababu anasema kukanusha habari ni habari japo si habari kamili. Ni vyema ukakaa kimya, kwa sababu ukikanusha utasema Barnaba hakanusha habari fulani, tayari ni kichwa cha habari.
Definitely. Yeah. Tayari hicho.
So mimi ninaamini si mwimbi Mama Steve, hata sio si mwimbi Mama Steve, na watu wasamini Mama Steve ya good for good.
Anataka kurudi.
Tunazungumza as in best friend kabisa, marafiki, na upendo wangu mimi kwa Mama Steve hautoisha kwa sababu yule ni mama watoto wangu. Ila mapenzi yangu kwake yameisha na ameshama kwa mtu mwingine. Na huyu alikuwa sasa pia sipendi kumpa nafasi ya kumzungumzia sana, ni mpenzi kama wapenzi wengine wanaonisikiza nao wenye wapenzi wao pia. Na mimi ni mmoja wa watu ambao wanafurahia tu mahusiano mwaka 2019, na nitafurahi kuyafurahia mahusiano yangu sana mwaka 2019 kwa sababu ni kitu ambacho pia nilikuwa nakitamani tangu nimekaa. Mimi nimeroast takriban miaka miwili pasipokuwa na good relationship. I'm a gentleman, I own myself. Na miaka miwili sio kama siwashi injini, nawasha injini.
Miaka miwili. Zile za one night, one night zinaanza.
Hizo zipo must and probably kwa sababu mimi ni mtoto wa kiume, nina hisia, lakini definitely sikuwa kwenye good relationship zile permanent kusema sasa this is mine, I own. Anaweza kana own, lakini hapana. Nilikuwa nikihisi naweza kukiza haja zangu, basi naangalia alternative.
Oh yeah. Sasa turudi katika ngoma ya Washa. Ni ngoma ambayo inaonekana kama unamwimbia huyu mtoto mpya ambaye amewasha hasa, amekuchanganya na unasema hana kasoro. Mtoto hana kasoro huyu. Na yule wa mwanzo kule unasema ni bembea, wanabembea wengine kwenye tuachane mdogo mdogo.
Mimi naimbia wananchi kama unavyojua, mimi naimbia wananchi na kazi yangu ni kuimba, ni mwanamuziki. We became touted people that loving Barnaba so much kwa sababu ya muziki wake, si noise. Lakini ukija nje people that make too much noise kwa sababu hawajui what's going on, nini kinaendelea.
Yeah.
Lakini nasema kama narudi pale pale tu, sio mbaya sometimes kujielezea, kwa sababu ukikaa kimya sana pia huwa unatengeneza mizizi mibaya. Maana yake inaashiria kama ni kweli kinachozungumzwa.
Lakini pia kwa kufanya hivyo, simwimbii Mama Steve. Mama Steve sio bembea wala huyu mtoto mpya, sio kama ndo nimemwimbia yeye, hapana. Lakini pia ni sehemu ya furaha yangu ambayo naweza I can dedicate to huyo mtu wangu, lakini probably naimbia watu. Maybe wewe unanisikiza, you can dedicate to you someone.
Oh yeah.
Speaking of kuwaimbia wananchi, kuwaimbia watu, story ya ngoma yako ya Lonely wakati inatoka ilikuwa na mambo mengi sana, kama management waliforce ngoma itoke.
Mimi sikutaka kabisa.
Wengi watu waka connect dot kwamba Barnaba anaimba kwa sababu ya relation yake ambayo imepita na Mama Steve. Though baada ya ile Lonely tukaona ngoma za design hiyo zinakuja sana. Tu, I mean, mapenzi jeneza, tuachane mdogo mdogo. Hii Washa sasa imekuja kama sasa kumrudia yule, baada ya kulia sana imekuja kumrudia tena yule ex girlfriend. Ni kwamba Barnaba sasa hivi kaamua kufanya muziki wa design hii kwa sababu tayari ameona ndo muziki ambao unatembea sana kwa upande wa Barnaba, kwa sababu watu wana connect kama hivi, unaendelea kuwa mwendelezo. Kwa inabidi tufanye sana design hii sana.
Watu wana no, watu wana connect, lakini ni vema sometimes uka streaming watu wanapo stream, kwa sababu wanasema ukiona unafanya jambo zuri na hauna hata changamoto ya kasoro, basi hilo jambo lako lina kasoro. Kwa hiyo sometimes pia tu kwenye ulimwengu wa digital generation na ulimwengu unakimbia, na sisi hatuna budi kukimbia.
Yeah.
Kwa hiyo kama watu wameleta smartphone, selfie napiga kushoto, sina budi na mimi nitatafuta hela na mimi nipige kushoto nione. Lakini watu walipokuwa wanaunganisha matukio, sikuwa na budi, nikana mimi na flow kwenye njia yao ili wa connect.
Wow.
Kwa hiyo lakini definitely mimi niligoma Lonely Stock, lakini nikaja nikatoa mapenzi jenyeza, bado akasema naimba hivyo, tuachane mdogo mdogo, bado nalialia. Sasa nimewasha mahusiano pia, wanasema ninamsema Mama Steve. Mwanzo wanasema namlilia, sasa hivi namsema.
Sasa hizi unamsema.
Sasa sijui niimbeje.
Kwa hiyo nayo kuja inaweza kaja na wasifia wote wawili.
Ana sasa hivi.
Wote inawezekana probably.
Oh yeah. Valentine's is on the way. Ya Valentine inakaribia.
Ndio.
Leo ndio Jumatatu ya mwisho ya mwezi wa kwanza tarehe 28 January 2019.
Sure.
Na kwa muda mrefu sana hujatangaza huyu mpenzi wako mpya and stuff like that. So Valentine tutegemee unakunja goti kama MC Pilipili, jamaa yako sana huyu.
Must.
Unavisha pete and stuff like that.
Must. Mimi Valentine na engage. Mwenyezi Mungu akijalia. Na sio na engage, nikisema na engage maana kama jambo ambalo liko rasmi sasa,
Unachumbia na nini?
Unamwengage mtu.
Unakunja goti.
sipendi kusema, lakini natamani kumvisha pete mpenzi wangu nile naye. Na linaweza ikawa moja tukio kubwa sana kwenye Valentine. Lakini so far so good, nampenda mpenzi wangu nile naye sasa hivi.
Oh yeah.
Shout out to you baby, where you are, popote ulipo. And this is for you. Siwezi hata zungumza and mahaba alivyoniteka najisikia kama mfu.
Kwa sababu unampenda sana mpenzi wako the way ambavyo unaiongea hapa kwenye mic. And unataka kutuaminisha kwamba unampenda sana. Siku ya pete utalia kama MC Pilipili?
Sifikiri kulia kama MC kwa sababu maybe kati siku chache zilizobakia kama kuna something special naweza nikapata MC amelia kama kuna kitu special kilichomliza.
Utafanyaje?
Kwa unaweza ukapanga alafu kuna nyingine inaweza ikatokea pale pale.
Kitu special ni nini?
Sijajua sasa hapo. Tumuulize MC kwa sababu kulia napo ni shughuli nyingine kaka. Kulivuta chozi wakati wa pete huwa unakumbuka vingi sana. Unajua MC pia ni ndugu yangu, unaweza kukuta amelia kwa vitu, amelia kwa vitu.
Najua nyie ni watu wa karibu sana.
MC ni mmoja wa watu ambao wameumia kama mimi sana. Kwa hiyo unaweza kukuta alikuwa analia kwa mambo mengi sana, analia kwa zile kumbukumbu. Lakini Cute Man mwenyewe ukimwangalia unaweza kusema ndizi ambayo imetoka mkunguni haijavundikwa. Yaani inakushawishi muda wote, kwa ana haki ya kulia.
Kizazi sana. Kulikuwa kuna picha za wewe na Vanessa Mdee mlikuwa mnaenda, yes.
Saddam.
Na hizi picha zilikuwa viral sana and stuff like that. Ni nini hicho?
Yeah, mimi na Vanessa kama unavyojua, best friend, brothers and sisters. Mara nyingi tunafanya kazi pamoja, hata deal nyingi zinakujaga mara nyingi pamoja, hususan makampuni juu ya investment, endorsement.
Yeah. Yeah.
Na hii ni moja pia ya endorsement ambayo tulipata mwaka 2018 ikiwa mpya kabisa kama mabalozi wa mbuga ya Saadani.
I like that. Congratulations.
Kwa hiyo sisi ni moja ya artist ambao tutakuwa tuna present na kutengeneza kufanya reference kwa watu na kushawishi wananchi kupenda utalii wa ndani na maliasili na tulizonazo kwenye nchi ya Tanzania, na ukizingatia mbuga sana ni moja ya mbuga ambazo zinakuja juu sasa hivi sana, na nimekuwa kivutio kwa Tanzania kwa sababu kwanza iko karibu, iko Bagamoyo, sio haiko mbali sana, iko hapa Dar es Salaam na ni Bagamoyo, unaweza ukaenda na kurudi ukaenjoy na familia, na ni mbuga ambayo inasemekana ina vivutio vingi na ina wanyama wengi sana ndani yake sasa.
Yeah. Yeah. Yeah.
Lakini pia kuna ina ule mto ambao unaunganisha na mto Ruvu, unaweza ukaona viboko, mamba, vitu kama hivyo. Kama watu wa kudaa, mnaweza mkaenda mkadaa kule, vitu kama hizo.
Kizazi sana. Hapo hapo kwenye Vanessa Mdee ambapo umesema mmepata hiyo deal, by the way, congratulations.
Nashukuru sana.
Vanessa album yake ya Money Mondays amekuwa akitoa videos Kadhaa kutoka kwenye album yake, ni ngoma ambazo kazifanyia video, ni ngoma ambazo zimetoka kwenye album yake ya Money Mondays. Wewe album yako ya Gold, video pekee ambayo unaona imetoka kwenye album ni ya Mdogo Mdogo, yes.
Tuachane mdogo.
Washa, hiyo ngoma haipo katika album, lakini umeamua kuitolea video. Ndio inakuja pale pale, labda Steve au mtoto amewasha, anaenda kupata pete Valentine, I don't know. Kwa nini umekuja na video ambayo audio yake haipo kwenye album? Na je, zile ambazo zipo kwenye album, plan itaendelea na zenyewe kuwa na videos baadaye?
Plan inaendelea. The bad thing is mimi sifanyi kazi kwa kusubiri msimu au eti niko kwenye theme hii.
I like that.
Ndio maana unaona mimi na album ya Gold imetoka before album ya Gold ijakatika Januari ilipogonga tu tukatoa EP BARNABA featuring Damian Soul ya gospel, na ile album iko kwenye YouTube channel yangu.
Yes. Yes. Yeah.
Mwenye wazo ni MX Carter. Na kama owner pia ambaye anasimamia zile digital platform.
Yeah.
Lakini pia tuna battle, kuna video imetoka imeenda kwenye channel ya Damian. Lakini pia kuna video nyingine inatoka inaitwa Bado na Muda itaingia kwenye channel yangu.
Yeah.
Lakini pia unaona hapo hapo sikutulia tena nimetoa Washa. Kwa hiyo ni mtu ambaye si kalili season wala si kalili msimu. Kwa hiyo sinaga tabaka wala sinaga. Lakini ndani ya albamu yangu ya Gold kuna video zaidi ya tatu. Nadhani mmezihesabu vibaya. Kuna Lover Boy iko ndani, kuna Mapenzi Jeneza iko ndani.
No, katika hizi mpya sasa nazungumzia yeye.
Katika hizi mpya nituachane mdogo mdogo. Nadhani anything can happen.
Oh yeah. Kizazi sana.
Sawa. Tuzungumzie upande wa, niseme ni ushikaji au urafiki wa BARNABA na Juma Lokole on Instagram. As long as BARNABA leo yupo hapa anaweza akaclear hii kitu ambayo imekuwa inazungumzwa sana kwenye comments za watu, kwenye picha ambayo anaweza akaposti BARNABA, lazima Juma Lokole atadondosha comment yake pale, sultani wangu.
Ndio. Lazima bana. Ndio, muhibi.
Kwenye picha ambayo yes, muhibi wangu. Hizo ni comments za BARNABA sasa.
Yeah.
So unaweza ukaclear ukaribu wenu na Juma Lokole uko vipi, kwa sababu watu wengi wamekuwa na comment kwamba Juma unawezaje kumuita BARNABA alafu mwanaume mwenzio, yani sultani wangu, alafu BARNABA unamuitaje muhibi wangu, wakati tunaona pia kwenye comment za baby kule anaitwa muhibi.
Muhibi. Ndio.
Juma Lokole anaingiaje kwenye muhibi wangu tena?
Yeah. Wa Lucius, kama unafuatilia, of course ni mambo ambayo ya asili tunaangalia sultani. Lakini wa Lucius wa Filipino, Waarabu, muhibi ni mpenzi wangu. Sio mpenzi kwa maana mwanamke, ni mtu uliyempenda ana mapenzi kupitiliza. Unaweza kumuita muhibi. Ingawa Kiarabu muhibi ni mtoto wa kike, mwanamke wangu, yani lazizi. Lakini yes, Juma ni rafiki yangu na ni ndugu yangu.
Lakini Juma anaitwa hivyo.
Ni si nikwambiege, ni mtoto wa familia, ni ndugu yangu. Yani Juma sio ndugu yangu wa kuungaunga, ni ndugu yangu.
Okay.
Kwa hiyo kama mjomba kuna muda, lakini ile muhibi, ye mama yangu mimi anamuita mpenzi wake. Kwa hiyo kama mama hayupo au bibi hayupo, mimi namtania yeye ndo muhibi. Na yeye ananiita sultana. Kwa hiyo maana ya sultana maana yake mimi babu yangu hayupo upande wa baba, kwa hiyo maana yake mimi ndio sultana.
Sultan.
Lakini people that make no, watu wana make noise kwa sababu si unajua hali ilivyo, kila mtu anapiga kila kwake, hawa vipi, mambo ni mengi yanazungumzwa, lakini panako mimi na Juma best friend, so best friend ni zaidi ya ndugu.
Yeah.
Kwa hiyo hakuna chochote watu wanachokiwaza, ndio maana mimi na sio Juma tu, kuna watu wengi natana nao hivyo na ni wanaume wenzangu, lakini watu watoe hizo tofauti, watu wanawaza mambo mengi mabaya, wengine wana
Okay. Sana. Ndio watu kasema BARNABA leo yuko aclear hii kitu.
kwa hiyo sijali mimi, I don't care kwa sababu the bad thing is ukibeba huwezi ridhisha nafsi ya kila mtu, lakini pia ukisema ukisimame uanze kurealize kila jambo linalokuja on social publicity hauwezi maliza.
Yeah. Yeah.
Na celebrity na sura mbili, mbaya na nzuri, na lazima uaccept hivyo vitu vyote. Kwa panapokuja jambo baya pia pokea, ukipata nafasi kama hizo unaliclear.
No, yeah.
Kwa hapa nadhani nimeclear, hakuna chochote kibaya.
Definitely.
Na Juma ni moja ya masapota wangu wa project zangu zote, ni wale sitaki kumuita chawa, ni moja wale wana cabinet tunaita watu wa fitna.
No, yeah.
Ndio maana unaona Juma anaweza akaposti picha yangu asiandike chochote, akaandika tu Muhibi, akaandika Sultan. Maana Sultani kwa maana mimi ndio mwendesha kasri kwenye nyumba yote panako familia, mimi ni mwendesha kasri. Ila niiti Sultani kwa maana mimi ni mume wake, kama watu wanavyo include. Akisema Sultani maana yake ni mwendesha kasri, mfalme.
No, yeah. Sawa. Ukubwa wa muziki wa BARNABA kuanzia kwenye uandishi, production, ngoma zako kufanya vizuri kwenye rotation mbalimbali za radio.
Yeah.
Lakini kitu gani ambacho kimekuwa kinamkwamisha BARNABA? Hatumuoni kimataifa, hatumuoni kwenye tuzo kubwa za kimataifa ambazo huenda kuna wasanii wadogo wanakuja kwenye game, wanamkuta BARNABA ni mkongwe, anafanya muziki mzuri, lakini why BARNABA hasogei kwenye zile tuzo hata za kimataifa?
Yeah. Yes. Yes. Yeah. Yaani nadhani hii itakuwa Kwa mwezi mwaka 2018 nilikuja hapa, tuliongea mambo hii sana, nadhani Ome alikuwa ni mmoja wa watu ambao aliniuliza maswali.
Oh yeah.
Lakini nadhani itakuwa ni dawati langu la mwisho kwa mwaka 2019 kukanyaga hapa on local marketing.
Oh yeah.
Nadhani when I come back nitakuwa nimerudi kwenye ukurasa mwingine, na hata kama umeona maandalizi yangu ya Washa sio ulivyomzoea BARNABA. Hii strategic. Speed tulianzia ndio tutamalizia. Na katika moja ya vitu ambavyo management yangu ambayo inafanya mwaka huu ni kumpeleka BARNABA International Marketing. Kama umeona next week nasafiri kwenda, naenda Burundi, naenda Rwanda, naenda Burundi, naenda Rwanda, naenda Nairobi, naenda South Africa, lakini nitaanzia Kenya.
Yeah.
Alright.
Kwa nafanya media tour, lakini sifanyi media tour, lakini basi na show ambazo ninafanya na kuna watu ambao nimezungumza nao, lakini pia nafanya workshop kwenye vyuo baadhi ya hizo sehemu, kama songwriter kutoka Afrika kwa Tanzania, lakini pia kama producers na kwenda kuangalia pia collabs za hapa na pale, kutanua mianya, na hiyo ni timu yangu mpya ambayo ndio inafanya hivyo. Lakini sifanyi muziki kwa sababu ya tuzo, but what I believe is I need, nahitaji hizo vitu kwa sababu ndio streaming za sehemu za kutanua mirija, ni bridge. Kwa naamini katika mwaka ambao nita participate vizuri on international marketing ni mwaka huu. Na ni 100%.
Okay.
Sawa, 4 days ago ulipost picha ya marehemu Oliver Mtukudzi kwenye akaunti yako ya Instagram na ulisema kwamba nikiwa kama watu wenye ndoto za kuwa gwiji la muziki duniani, hakuna kitu natamani au nilitamani sana kuwa kama wewe.
Yes.
Yes, na amefariki akiwa na umri wa miaka 66.
Sure.
Anaonekana kuwa na albums 40 ambazo ni classic kali, lakini ni zaidi ya 40. Wanadai kwamba umri wake unaendana na namba ya album zake. Yaani amefariki akiwa na umri wa miaka 66 na ana album 66. How sick is that? How dope is that? Kitu gani ambacho wewe ulikuwa unatamani mpaka ukaamua kuishare hii?
Kwanza watu wasijue la Oliver Mtukudzi ni mimi ni balozi wa First Jet. Kwa hiyo shirika letu kama ulivyosikia katikati tulipata mushkil and probably kuna mambo yatarudi, lakini lile shirika Oliver Mtukudzi pia alikuwa ni balozi. Kama kwa sisi ni familia. Ni moja ya watu ambao tulikuwa tunafanya magazine mpya ilikuwa iluke mwezi wa 6 juu ya lile shirika ambao tulikuwa tunafanya pamoja mimi na Oliver Mtukudzi. Kwa hiyo alikuwa pigo kwa wanamuziki tu Afrika au duniani, bali ilikuwa ni pigo pia kwangu mimi kama ambassadors mwenzangu. Kwa hiyo ni mmoja wa wanamuziki ambao walikuwa wanaangalia kama vitovu vya muziki Afrika, lakini pia ni mmoja wa wanamuziki ambao amefanya muziki wake umetumika sana kama funzo kwa wanamuziki wengi wanaotaka kujifunza muziki, hususan rhythm zake. Watu wengi kwenye mabendi, wasanii wote, ukitaka kuprove kama mwanamuziki, hakuna msanii yote mwanamuziki yote duniani anacheza instrument au anafanya shows live hajawahi kuperform wimbo wa Oliver Mtukudzi au kucheza rhythm wa Oliver Mtukudzi.
Yeah.
Kwa hiyo ni mtu ambaye ame reference, ame inspire vijana kufanya muziki, ame inspire Afrika, ameitangaza Afrika kwa jumla kupitia muziki.
Kizazi. Kizazi sana. Juzi nadhani kulikuwepo kuna kikao cha wadau wa muziki, wasanii, nadhani wamiliki wa mitandao ya simu na TCRA.
TCRA.
Yes. Sasa nataka kusikia take yako. Actually kilikuwa kinahusiana na mauzo ya ringtone kwa wasanii na inaonekana ni kama good news and stuff like that. Na wewe umekuwa ni moja kati ya watu ambao una nyimbo nyingi sana, nyimbo nyingi sana.
Sure.
Ulikuwepo kwanza katika hiko kikao na take yako ni nini juu ya hii, ni kama tuseme kanuni ya ambayo mpya ya kuonekana kwamba sasa hivi percentage imebadilika ukilinganisha na ile ya zamani?
I'm sure. Iwe kuongezwa.
Yeah.
Yeah, nimefurahi kikweli. Pongezi kwa Mheshimiwa Rais Magufuli, pongezi kwa baraza, pongezi kwa government nzima na uongozi, lakini na waziri na timu yake pia, Mheshimiwa Waziri. Lakini sikuwepo, bahati mbaya hichi kikao kwangu kilikuwa cha ghafla kwa sababu sikupata information wala sikupata mwaliko. Nadhani labda sijui sisi wasanii, labda simu ilikuja afu sikuiweza kuiona au ujumbe ulifika sikuweza kupata mapema. But probably niliona wasanii kadhaa kama akiwemo Diamond alikuwa akizungumzia na kufurahishwa na jambo. Binafsi pia niliusikia mustakabali kwenye kuzungumzwa percent ziongezwe kutoka kwa maona ambao ni
Wamiliki wa mitandao, yeah.
wamiliki wa mitandao ya simu, lakini pia na wale distributor ambao wana distribute hizo platform za kuuza na mawakala.
Ndo mawakala, yeah.
Ndio vizuri. Nimefurahisha kuongezewa 6%. Maana yake wale maona wamiliki wa mitandao simu waongezee maona ili maona aweze kutulipa 6% za kutosha.
Yeah.
Na hapo sisi tutaweza kuchangia pato la taifa vizuri, lakini pia still na sisi kumoderate mauzo yetu vizuri kwenye biashara sana muziki Tanzania. Binafsi nimefurahishwa. At least nimeona serikali imeanza kutuangalia kwenye jicho la tatu. Kikweli tunaumia. Maisha na drama list hizi tunazokaa nazo Instagram sio maisha yetu jamani. Serikali msije mkatuangalia hivyo, kitu kidogo tunafungiwa hivi, tunashindwa kufanya mambo mengi. Niliona na Diamond kuna sehemu amezungumzia akasema alikuwa anataka kufanya collab na Jiga nani Tiger akatajiwa milioni 300 ya Tanzania.
Tiger.
Akashindwa ku afford kwa sababu bajeti yake ilikuwa ndogo, lakini kama angekuwa anapata hizi hela na njuruku zingine, sidhani kama Diamond anashindwa ku afford milioni 300, lakini maybe budget yake inambana kwa muda huo imruhusu. Lakini kama kuna hela zingine zinaingia huku, biashara ya ringtone, biashara hizi mambo za digital platform, kwenye digital marketing, hakuna hela nyingi ya wasanii inapotea na inateketea kwa Tanzania kama kwenye upande wa digital, kwa sababu ndio ulimwengu ulipo, lakini kwa sababu mustakabali ulikuwa hujawekwa vizuri na tulikuwa tuangalie vizuri, lakini kama ikiwekwa vizuri, BARNABA ninaweza nikaa nanunua nyumba za milioni 400 400 kila mwezi, inawezekana, hela nyingi iko. Kwa hiyo kwa kulizungumzia hilo, at least nimeona serikali imetugusa upande wa pili, lakini lisizungumze tu likaishia pale. Nitaomba TCRA na serikali kwa ujumla iliangalie.
Oh yeah. Kizazi sana. Umekuwa kwenye game zaidi ya kama miaka 8 hivi sasa hivi, eh? Unaenda kutengeneza tena kitu kingine kikubwa sana. Kipindi chote hiki wewe game najua umeifanyia mambo mengi. Wewe Bongo Flava imekufanyia nini?
Bongo Flava imefanya mambo mengi. Bongo Flava imenifanya kuwa bridge. Kuwa bridge maana yake mimi ni daraja. Wako wasanii wengi wamevuka juu ya BARNABA kufanikiwa, kukamilisha ndoto zao, dream, kukua kwenye maisha yao, kuziba viraka vya familia zao kupitia muziki. Lakini chanzo ni BARNABA.
Ambapo wewe sasa ndo umeifanyia Bongo Flava, yenyewe imekufanyia nini wewe?
Imenifanya kuwa bridge. Ndio ninachokwambia.
Oh yeah.
Imenifanya kuwa bridge, imenifanya niweze kuwa msaada juu ya kizazi cha Bongo Flava. Lakini pia imenifanyia mambo mengi mazuri. Imerekebisha maisha yangu, imerekebisha familia yangu. Bongo Flava imenifanyia amani katika maisha yangu ya muziki kama kijana.
Oh yeah.
Imetimiza ndoto zangu, baadhi ya vitu ambavyo nilikuwa navihitaji. Imenipa wasfa na heshima pia vile vile.
Oh yeah. Kizazi sana.
Washa before nadhani ilikuwa imeplaniwa kuwa iitwe Kiporo na hashtag zilikuwa zinatembea za Kiporo.
Kiporo.
So what happened mpaka ikabadilishwa kutoka kwenye Kiporo na kuja kwenye Washa na promo zikaanzia hapo?
Yeah. Kweli nilipanga kuita Kiporo, lakini mwisho wa mwaka niliperform kwenye tamasha fulani hivi hapa Bongo kubwa linalojulikana pia, na moja wamiliki wa hilo tamasha walisuggest ni perform wa kwanza kwenye tamasha, na nilikuwa na perform wa kwanza kwa sababu nilikuwa na show nyingine na nilikuwa na wahi ndege airport. So nilikuwa msanii wa kwanza kuperform, lakini nilifanya uthubutu wa kuperform kile kibao kwa mara ya kwanza kwenye hilo tamasha. Na baada ya kuperform wananchi walifurahishwa na kusogea mbele ya jukwaa na kuimba hicho kibao kwa mara ya kwanza, angali wakijui, lakini walikuwa wanaitikia sana neno washa washa. Niliposhuka ile mmoja ya miliki wa ile tamasha akaniambia, "Bwana BARNABA, siri moja kubaki kuwa mwanamuziki mzuri ni kuheshimu mawazo na maoni ya mashabiki zako. Heshimu hichi." Nikamuuliza nini, akaniambia wananchi wanaonekana kuguswa sana na neno washa kuliko kiporo. Why usiite ngoma Washa?
Washa.
Ndipo nilipoamua kusuggest wimbo wangu kuuita Washa.
Na so far promo ya Washa imekuwa ni tofauti na ngoma nyingine zote labda zilizowahi kupita kutoka kwa BARNABA. Kitu gani special ambacho kilikuwa kwenye Washa mpaka promo imefanyika kubwa, na nadhani kuna watu walikuwa wanadhani kuna event labda ya BARNABA, lakini kumbe ni uzinduzi tu wa ngoma.
Yeah, strategic kama nilivyokuambia mwanzoni, uliuliza swali vipi BARNABA ukifanya vizuri Bongo lakini hatukuoni kutoboa kimataifa.
Kuhusu kimataifa ya?
Yeah, ni moja strategic. Sikuamua kutoa project yangu kwenye kihali ya kiholela holela. Niliamua kufanya kwenye strategic za kuonyesha watu kwamba BARNABA amekuwa, amejiandaa. Haikuwa project ya bahati mbaya. This is not bonus track. This is official. Na wasanii wanasahau, watu wanafanya single. Kuna maisha single bado yapo, kuna maisha ya nafanya tu wimbo, natoa wimbo. No, lakini wenzetu wanatoa wimbo ila inakuwa ni project. So this is not single, so bonus track. Hii ni project ambayo hii Washa ina kitu kinaitwa ndani yake Washa Foundation, ambacho nafikiria kuwasha ndoto za mabinti mashuleni, ndoto za vijana waliopoteza, ndoto za wale watu
Oh, yeah.
I like that.
walemavu.
I like that.
Tunawasha mafanikio kwenye maisha ya Tanzania.
I like that.
Nice, nice.
Ya kizazi sana ya mzee.
Kwa hiyo hii sio single wala sio bonus track. Hii ni project ambayo ina vitu vingi ndani yake. Kwa hiyo unaona hata maandalizi yake strategic. Nilipita kwenye the whole radio station, TV station, nilipata kila drop ya radio na TV, kwa maana kila aliyeshiriki kwenye ile drop ni mmoja wa watu ambao wame giving back tayari.
No, nice.
Kizazi sana.
Kwa hiyo Times niligusa, baadhi ya vituo vingine nilivigusa, na vile vituo vyote unavyoona nimevigusa. Wimbo wangu ulipotoka tarehe 23 hata sikupata tabu, kwa sababu watu wote walipokea, na kwa sababu waliweka kama ahadi, walilazimika kucheza ile track siku ile, kwa sababu ni watu ambao waliparticipate na walibeba kama wimbo wao, kwa sababu tayari nilitengeneza mazingira mazuri. Ndio tunarudi pale pale, back to the discipline. Kuna msanii mwingine anatoa nyimbo leo, anakupigia in 2 days mbele.
Yeah.
Lakini unaona mimi niliparticipate, nilikabidhisha ngoma yangu 2 days before, nilifanya drop the whole radio station na TV station. Kwa hata wimbo ulipotoka hakukuwa kuna kitu kinaitwa exclusive.
Yes, yeah.
Exclusive ilikuwa ishafanyika tayari, kwa kila mtu yuko submitted, music department wamepata kazi yao. Ilipofika the day tarehe 23, nikawa mimi kazi yangu kwamba okay guys, nilipita kila sehemu, ruksa kila mtu kufanya.
Kizazi sana.
Nice.
Kiukweli nawashukuru sana Watanzania wote wanaendelea kumsupport Barnaba. Shout out to everybody.
Yeah.
Shout out kwa uongozi wote na timu nzima ya Times FM kwa kuendelea kumbeba Barnaba takriban miaka 10 sasa tunazungumza.
Yeah.
Nzuri, na tumeendelea tukifanikiwa, we win in situation again and again. Lakini pia nawashukuru watu wote. Shout out to my team Slide Visual, shout out to my chief Max Carter, where you are. Shout out to my baby, I love you very much, and this is for you, baby. I love you very much. I don't know when to explain, but I love you. Lakini pia shout out kwa timu nzima ya Times FM na Mahaba Full Charge. Nafurahi kupata nafasi hii kama wimbo wangu pia kuingia katika msimu. Unaweza uka request kwenye msimu wa Mahaba Full Charge kwa kumdedicatea mpenzi wako kama mimi nilivyodedicate wimbo wangu kwenye Mahaba Full Charge umwende mpenzi wangu.
Definitely. Yeah.
Lakini kwa sasa hivi pia tunaiwasha katika Mahaba Full Charge pia kama ndo brand new na tunaitoa kwenye maganda, and this is for you. Enjoy good music, video imetoka, audio inapatikana the whole platform. Enjoy. Washa.
Kizazi sana.
Sharudi kwenye dedication. Asante sana.
Barnaba ni moja kati ya wasanii ambao wana discipline ya hali ya juu, wako very punctual.
Kabisa.
Guys, we're signing out. Me the MVP, half man, half amazing Lil Ommy.
The Playlist.